Mtazamaji wa M24 Online Media, karibu katika uchambuzi wa kina juu ya mchezo kati ya Simba pamoja na Big Bullet kutoka nchini Malawi. Ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo uliopita kuchezwa katika ardhi ya Malawi na Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet. Na leo ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na hapa tunaye Moses Methew, mchambuzi wa masuala ya soka, ambaye tutaweza kuangalia vikosi vya timu zote mbili kati ya Nyasa Big Bullet pamoja na Simba katika mchezo huu wa marudiano. Nini ambacho kinatakiwa kufanyika na nini ambacho makocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji wanatakiwa kukifanya, tutakifahamu hapa hapa kupitia uchambuzi huu wa kina zaidi juu ya mchezo huu, hususan katika michezo hii ya kimataifa. Brother, mambo vipi?
Fresh tu bwana.
Naomba kufahamu kwa majina yako na utuambie mchezo kati ya Nyasa Big Bullet pamoja na Simba leo hii una utazamaji?
Kwa jina naitwa Moses Methew, mfuatiliaji wa mchezo na napenda mchezo kwa sababu nimecheza mpira lakini kwa kiwango cha chini sana. Mpira wangu umeishia chuo kikuu tu basi.
Ulikuwa na kichapa namba ngapi?
Nilikuwa napiga namba 10, nilianza na 6 nikaenda namba 10. Yeah, nilikuwa nacheza namba 3 vile vile, nimecheza sana.
Na ufuatiliaji wa kina kabisa kwenye michezo hii ulianza lini mpaka ukaja ukaanza kuchambua mchezo wenyewe wa soka hapa Tanzania?
Tangu niwe chuo kikuu, wakati nafundishwa, unajua bahati mbaya sana vyuo vyetu vikuu hapa nchini hawafundishi michezo kama michezo. Michezo unakutana kama ni topic. Hamwezi kwenda kwa kina. Lakini sasa mimi hata nakofanya kazi TBC nilianza kuingilia mlango wa michezo. Katika taaluma hii ya uandishi wa habari nimekuja kujulikana kwenye michezo nikiwa wakati huo inaitwa Radio Tanzania na TVT, televisheni kwa inaitwa TVT. Ndipo nimeweza kufuatilia sana michezo kwa sababu nikiwa hapa kanda ya Ziwa, marehemu mtangazaji aliyekuwa kanda ya Ziwa, Florian Kaiser alinipa majukumu hayo, akasema yeye hana idea na masuala ya michezo. Akasema kwanza hiyo meza hiyo ya michezo wewe uendelee nayo. Nikaanzia hapo, nilikuwa nikitangaza michezo na rusha. Lakini ninachoweza kukiona, turudi kwenye ndani yetu mada ya leo ni kwamba tunautazamaje mchezo wa Nyasa Big Bullets na Simba. Kimsingi ni mechi itakayokuwa ngumu sana kwa sababu Nyasa Big Bullets ni timu ya siku nyingi sana na ni timu ambayo inaujua mpira, ina control. Unajua wachezaji wanapokuwa na control ni hatari sana kuweza kuchanganya timu pinzani. Ni timu tumeiona, amekuja hapa Tanzania amecheza, tumeiona. Simba amecheza away, tumeona. Lakini kwa mujibu wa kocha wa timu hiyo ya Nyasa Big Bullets, Kalisto Pausa, ambaye yeye ni Mzimbabwe, anasema waliingia kwa kuiheshimu sana Simba. Ndio maana kipindi chote kile cha kwanza walifungwa magoli mawili. Lakini anasema wanakuja na approach nyingine tofauti kwamba wataangalia jinsi ya kufanya kuweza kutafuta matokeo hapa Dar es Salaam. Unajua kulikuwa na taarifa nyingi kwamba Big Bullets wamesema hawaji tena Kariakoo, lakini ikiwasikia sijui Kimalawi, lakini commentators wa Kimalawi walikuwa wanazungumza kwamba siku Bullets itakapokwenda Dar es Salaam kwenye wanasema dabi ya Kariakoo, anasema sio dabi ya Kariakoo, kule Kariakoo ambako ndo makao makuu ya timu ya Simba Sports Club, kwamba hawajui kitakachotokea kule. Kwanza naitazama katika mtazamo chanya kwa Simba na Afrika kwa jumla, kwa sababu Simba mashindano haya ameyafanya muda mrefu sana na ni mara mbili anaishia robo finali, mara tatu anaishia robo finali akiitafuta nusu finali, na ndio maana amekuwa akibadilisha makocha kwamba huyu anatupeleka hapa, tunamtaka sasa wanamtafuta kocha ambaye anaweza kupeleka finali. Sasa ambacho ni kitu kimeshindikana, Zoran kaondoka, sasa tunaye mzawa. Na uzuri kwenye michezo hii makocha walio wengi katika mashindano ya CAF, makocha wengi ni wazawa. Ndicho kilichokuja kuonekana. Hatujui labda Mgunda anaweza kaleta maajabu. Wana ile historia ya Simba inavyofanya vizuri, inavyosumbua timu zile wanazokutana nazo, hata Misri kule Simba wanaijua. Sasa ni kwamba wamejiandaa. Kwa hiyo Simba sio timu, sio kubweteka.
Kwa sababu Big Bullets, Nyasa Big Bullets itakuja imebadilika na inatafuta matokeo kupindua meza. Utakuwa ni mchezo mgumu sana ambao ndipo tutaona zile tactics ya mabenchi ya ufundi yanafanya kazi kubwa sana kuweza kuwa satisfy I mean, Waingereza wanaita to quench thirst ya cheers wao, yani kukata kiu. Tunaposema to quench ni kukata kiu ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa nchini. Na kulikuwa na philosophy wakati Manara akiwa ni msemaji wa Simba alikuwa anasema the war in Dar es Salaam, hatoki mtu uwanja wa Mkapa, na kweli tumeshuhudia sana. Ni mara moja tu Simba ambayo kufungwa goli 3 hapa kwa Mkapa hapo. Tumeiona Simba ambayo ina experience, tumeiona Simba iliyokwenda kucheza kule Makirikiri kule South Africa wakafungwa goli 4, lakini wakuja hapa wakashinda 3, lakini wakawa wamezidiwa goli 1 wakawa wameondolewa. Sasa ni makosa yale ambayo hawezi kuyarudia, na uongozi uliokuja unaapa kwamba hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unauona ni mpira ambao utakuwa ni mpira mkubwa, mpira mgumu ambao hauwezi kutabirika. Twende kiufundi na kuziangalia hizi timu zote mbili. Ukiangalia, tukianza na Malawi, ni timu na wachezaji wadogo, lakini ni wachezaji walio na control ya mpira, ni hatari. Wachezaji wanaokimbia. Uliona kipindi cha pili walipoingia, game plan ili change. Uliona Simba alichokitumia ni kuweka viungo wengi katikati. Wengi katikati kuweza kuwa contain timu pinzani. Tuliona, lakini vinginevyo kwa kweli walikuwa wanashambuliwa, ukawa wanashambuliana kwa zamu. Ilibadilika, sio kama kipindi cha kwanza Simba walidominate mchezo. Walicheza mpira na possession ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kipindi cha pili ilibadilika, Big Bullets walikuja na approach tofauti ambayo iliweza kuweza kukabiliana na wachezaji ile midfield chemistry ya Simba ambayo ilikuwa ikicheza pale katikati ya kina Augustine Okrah, unamchukua mtu kama Sako, unakwenda hapa katikati, unakwenda kwa Jonas Gerard Mkude na wengine ambao wako hapa kina Phiri. Phiri si mshambuliaji in nature. Ni kiungo, lakini anacheza mshambuliaji, lakini ni kiungo in nature ambaye kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo Simba ninavyoifahamu, Simba ni timu ambayo inaamini philosophy yake ni timu inaamini katika kumiliki mpira. Hiyo ndio philosophy yao. Na kocha yote anakuja Simba lazima ajue hiyo. Simba ni timu ambayo inataka ikae na mpira muda mrefu. Kwa hiyo ina viungo washambuliaji. Kama nilivyosema, kuna Moses Phiri, unashuka kidogo kuna Augustine Okrah, unakuja hapa na mkuta Pape Ousmane Sakho, unakuja hapa na mkuta mkata umeme huyu Mali huyu Kanuti, Sadio Kanouté, unaelewa. Unakuja hapa kuna kiungo Punda ambaye ni box midfield ambaye ni Mzamiru Yassin. Unaona? Sasa huko akisaidiwa na wachezaji wanaoitwa back wings, Shomari Kapombe na Shabalala. Kwa hiyo si jambo dogo. Hapa katikati unakuja unakutana na mtu anaitwa Inonga. Alafu nakuja kama atacheza Mohamed Watara, Mohamed Watara, lakini unawaangalia hata kina Kenneth Juma na wao wanacheza mingi. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kutaimiana nani ataanza kushinda nani na ni wakati gani. Kwa hiyo hapo sasa ndipo tutaanza kwenda kuona umahiri, kwa sababu ule uwanja wa Nyasa Big Bullets ni uwanja mdogo, ni kama ule wa Azam. Kwa hiyo ulikuwa ukimnyima uhuru Simba akienda ameshafika mwisho. Sasa wanakuja kwa Benjamin Mkapa ambao ni uwanja mkubwa ambao unaingiza mashabiki 60,000 kwa mpigo. Ndipo hapo na vibe ya Dar es Salaam. Unaona Simba ilikuwa na washangiliaji 1150 ambao kwa kweli waliweza kucontain na kuweza kuonekana kwamba wao ni wengi zaidi kama ilivyokuwa hapa. Kama mnakumbuka Idi Mumba wakati Stand United iko ligi daraja, I mean kwenye Super League, ulikuwa watu wakitoka Shinyanga uwanja wa CCM Kirumba tunabaki sisi tunapelea, lakini zimekuja gari mbili tu, lakini wajikuta nyinyi wenyeji mnapelea.
Wakati zimekuja gari mbili.
Na hicho ndicho kilichotokea kwa Nyasa Big Bullets kule kwa Malawi. Simba alikwenda, walikuwa na vibe kule na waliona kwamba kutuacha timu yetu kaenda itakuwa ni mkiwa. Watu wanajitoa, wamekwenda. Kwa hiyo sasa hapa tunakwenda kukutana kwa Benjamin Mkapa hapa ambapo ni shazi ya mashabiki wako pale. Sasa ndipo hapo tutakapoweza kuona kwamba huu mpira una thamani gani, uta value namna gani.
Tukiangalia namna jinsi walivyocheza kule Moses Phiri, tukiangalia Chama, Augustine Okrah pamoja na Sako, kwa Namna jinsi walivyocheza mchezo uliopita na wakashinda goli 2-0. Kwa mchezo huu unadhani ile formula waliocheza nayo kule inaweza ikaingia Mgunda ataweza akairejesha tena?
Watarejesha, na ukiangalia kule walicheza kule Malawi, lakini si kama watakavyocheza Dar es Salaam. Ninawajua wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wanavyocheza. Moses Phiri amekuja kuwa ni hatari. Kuna watu wameanza kufanya comparative analysis kati ya Moses Phiri na, kwa sababu na mimi nikiangalia uchezaji wa Aziz Ki ndio uchezaji naona Augustine Okrah anao, kwa sababu ni watu ambao mipira yao ni hatari sana yani. Yale ile mipira yao ni hatari. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Augustine Okrah ni mchezaji ambaye ana mbio nyingi sana. Ni mchezaji ambaye hashikiki, ni mchezaji ambaye hawezi kukaa sehemu moja, ni mchezaji anakuwa loving, anakuwa loving kama loving I mean midfield. Kwa hiyo anaweza ana switch uwanja mara kwa mara. Kwa hiyo lakini na mipira yake hatari inayopigwa, huwezi kukuta Okrah amepiga mipira inayopaa juu. Ni mipira inayoenda chini na golikipa anaweza kujikuta anafungwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Lakini tumwangalie Moses Phiri. Moses Phiri ukimwangalia wote the Southern Highlanders kule ndio wote ni kule. Unaona? Ni mchezaji ambao umeona Zambia, ukiangalia mechi alizocheza mara nyingi, ukiangalia anavyofunga magoli yake, ni mtu ambaye ni hatari sana ukimwacha katika lango kwenye 18 ile au ukamwacha kwenye ile D. Ni hatari. Ni hatari sana. Ni mtu anayepinduka, ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo muda wote. Kwa hiyo ni mtu anajua kujiposition. Mara nyingi wale watu ni hatari, unaweza kukuta wanatumia improvised. Tunaposema improvise is the man in the place, the man, unaona? Yani ni mchezaji anakuwa sehemu sahihi, wakati sahihi na maamuzi sahihi. Ndio improvised. Au unaweza kusema the man in place, the ball in place, the goal, the ball in the net or the goal outside the net. Ndio vitu vya namna hiyo. Ni watu ambao wanapindua haraka haraka, yani ni watu objective yao wana kiu ya kufunga kila mahara, kila wakati. Ndio maana wakuta wana struggle, wanakwenda huku na huku. Ndio kind ya mchezaji kama Moses Phiri. Ndio aina ya uchezaji wa Augustine Okrah. Okwa ni mchezaji ambaye haonekani sana uwanjani, lakini ni hatari zaidi. Is very slow lakini very sure. Slow but sure. Unaona, slow but sure. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji wa Simba, lakini Simba ina matatizo mawili ya kimsingi ambayo kocha kama na uongozi wa Simba wanaweza kufanya kazi katika dirisha dogo. Simba haina outstanding striker, haina mshambuliaji wa mwisho anayesimama, mshambuliaji halisi. Simba ina viungo washambuliaji wazuri sana, wazuri na ni wengi wazuri. Hilo sina shaka nalo, na wale wanaweza wakakufunga muda wote. Lakini standing striker tunamsema huyu Dejan. Dejan yule mzungu watu wanamsema tu, wanamwimba, wanamdhihaki. Lakini nikimwangalia mikimbio yake, nikaangalia the way anavyopokea mipira, jinsi na baba wa watu hana mambo mengi, akipata mpira ni mwepesi kutoa mpira kwa watu wengine. Lakini ukaona wachezaji wenzie wanavyo delay kumpa mipira na wakati mwingine wasimpe mpira wakati ameshajiposition. Hilo ndio tatizo alilonalo. Siku akijua kumtumia Dejan, Dejan atakuwa ni mfungaji mmoja ambaye watu watabaki wanashangaa kuliko wanavyomsema. Nachotaka kuangalia sasa katika mechi ya leo, Simba inatakiwa wajipange vizuri, wajue jukumu lao ni kubwa. Walitolewa nani hapo majuzi majuzi, watu walisikitika sana, lakini ilikuwa ni sio mapema mno, lakini ilisikitisha. Kwa hiyo waendeleze pale walipokuwa wanafanya. Simba imeleta sifa kubwa na inaaminika katika nchi zote za Afrika, wanaiona kwamba ni wachezaji wa hatari. Tunaanza na kocha wa Al Hilal kwa sasa hivi. Alisema Simba ukiitathmini ikiwa inacheza kwao na au ukaitathmini kwenye dabi ya Simba na Yanga utapotea. Simba ni timu inabadilika inapokuja swala linaloitwa CAF. Huwa inabadilika kabisa. Na ukiangalia kwa sasa hivi Simba usajili wake umelenga kuweza kufika mbali katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo inabidi waitendee haki hii kitu. Ina wachezaji ambao ni potentials, inatakiwa wawatumie. Lakini kocha aliyopita kilichonishangaza, unaweza ukaiona Simba ni ya hovyo. Haya matukio ya hivi karibuni tukiwa Sudan na hapa Dar es Salaam walipokutana na Atsola na kwenye dabi ya Yanga na Simba. Sijui ni experience ndogo au yalikuwa ni makusudi. Huwezi kujaribu wachezaji kwenye dabi. Chama, unamuondoa Chama, Unamuondoa Kanuti, unamuondoa Mzamiru, unawatoa wote wale kina Sako, watu wote, unaingiza wachezaji na wajua wewe kwenye dabi. Kwa kweli ni hatari sana. Hapo ndipo Nabi alipopata nafuu ile siku ya dabi. Tuseme ukweli. Kwa hiyo Zoran kwa kweli ameiletea CV mbovu Simba kwa hii michezo mitatu miwili ya kimataifa na mmoja wa ndani. Ukiangalia Simba alivyocheza na Asante Kotoko. Asante Kotoko ni timu ambayo ni ngumu na unaweza kuona vijana wadogo lakini control ya mpira walionao. Mpira hutoki mguuni. Unanasa utafikiri kuna sumaku, lakini waliweza wakapenetrate through wakaweza kufunga na wakatoka na ushindi. Wamecheza na Al Hilal. Wamekuja kufunga goli la jioni sana na ilikuwa ni makosa madogo tu yaliyotokea. Lakini Atisora aliondoa timu yote ya watu ya wakubwa kaingiza under 20. Sasa kweli under 20 okay, walicheza lakini huyo alifunga goli alimkabaji yule dogo. Alikuwa anakimbia nyuma tu, hamna jipya. Umeona? Kwa hiyo ndio unaweza kuiona Simba ina kikosi kipana, ni kweli. Wacheze kwa discipline. Ipo haja sana ya mikimbio na ile footwork ya uwanjani. Footwork ni kitu muhimu sana, lakini team coordination ni muhimu sana katika mchezo wote. Lakini lazima Simba kwa vyovyote lazima wawe wamefanya ile performance cycle ya timu ya Nyasa Big Bullets. Consistency yao iko vipi, namna gani? Ni wapi wana lack, ni wapi wana strength, ni wapi wana weakness. Ili waweze kujua pale ambapo wana weakness ndio wapatumie. Pale penye strength waangalie ni jinsi gani ya kuheshimu na kuweza kwenda kwa mbinu ambazo ni za kuheshimu timu. Bullets Nyasa Big Bullets si timu ya mchezo, ni timu ya muda mrefu sana na ni timu ngumu kimsingi. Kwa hiyo mpira wa leo utakuwa ni mpira mgumu. Kwa hiyo ni mbinu za walimu ambazo determine ni namna gani niweze kutangulia kufunga nisishinde.
Mechi ya leo Jovic Tijan ana nafasi ya kucheza.
Kimsingi anaweza kaanza kipindi cha pili. Kimsingi naweza nikaona nafasi yake kwa sababu amekutana watu wanaocheza mwingi, watakuwa wanacheza mpira mwingi na yule anataka mpira wa kasi. Mimi nadhani siku zote anasema Dejan angekuwa anacheza na Yanga angelikuwa ameshakuwa ana sifa kubwa sana ya kufunga, kwa sababu wale wana mpira wa kutanguliza na kukimbiza. Lakini Simba philosophy yao ni sawa sana Arsenal ya zamani. Yaani unapiga vienga hadi yani zimebaki mita 2 ufunge. Kwa hiyo inampa tabu sana, ni kind ya wachezaji gani ambao anaweza kucheza nao. Kwa hiyo ile combination ya Dejan Djordjevic mwalimu hajaijulia, na nadhani aanzie hapo kuweza kujua combination ya huyu bwana ni ipi. Kama ninavyoona kwenye backline, mimi naona sana mara nyingi Onyango anaweza akacheza na Inonga. Ile partnership ni nzuri, ile combination. Kwa sababu kuna mahala Simba wana uzembe moja kama Inonga na unavyoona, na huo mchezo hawache. Nadhani sometimes anakuwa na utoto mwingi Inonga, anataka kucheza na jukwaa. Kwa sababu unachotaka kuzungumza ni nini? Kuna makosa mengi dhahiri shahiri anayofanya Inonga ambayo anatakiwa, kuna mtu ambaye anatakiwa kuyaclear ambaye ni Onyango, huwa ameshamjulia. Atakiliaje makosa ya Inonga? Inonga ni beki moja nzuri sana, sana kabisa sana. Lakini kuna wakati mwingine anajisahau. Sasa mnapocheza nani back flight ya flight back. Yaani inatakiwa mcheze triangle backline. Kwamba tunapocheza triangle backline lazima mtengeneze layer hizi, alafu mje hivi. Awepo mtu wa mwisho anayeclear makosa ambayo yanatokea. Unaona? Kwa hiyo namba 5 akienda kufanya nani coverage. Ameenda kukaba. Lazima kuna mtu wa kufanya coverage. Arudi hapa nyuma kuclear nini? Makosa. Naelewa. Hicho ndicho nachokijua. Sasa kuna wakati mwingine beki ya Simba ndio maana unakuta inafungwa, kuna wakati mwingine inajisahau. Hilo lipo. Sina shaka na Shabalala, sina shaka na Shomari Kapombe kwa sababu wanacheza back wing. Ni watu wanakwenda wana overlap, wanashambulia halafu wanarudi kuzuia. Nachosema kwa mchezo wa Malawi ni hatari sana. Tunamwona hazina kama Peter Banda leo atasaidia sana kwa sababu ya mikimbio yake, ana mbio alafu anajua how to flick balls, kufunika. Yani lazima ukiwa mbali lazima unafanya, unafunika, unapiga, kuna kitu kinachoitwa bending shoot, unasema belly bending shoot. Unaona? Au wakati mwingine locomotive body. Unajua kiungo cha mwili lazima kitumie mbinu nyingi sana ili kuweza kumhadaa adui ili aweze kufunga. Unaelewa? Lakini Sako naye ni hatari sana. Yule Sako yani an instinct.
Instinct ni kama vile kina Messi. Instinct ni mtu anaweza kaenda na msitu na akavuka mabeki na akaenda akapiga mpira na akaingia ndani. Naelewa? Lakini vile vile Simba lazima awe na bull striker kama alivyokuwa Meddie Kagere. Alikuwa ni bull striker. Sasa Simba na lack bull striker na standing na outstanding striker. Na huyo holding midfield. Wakishamaliza hapo, Simba itakuwa ni timu ambayo inaogopewa na nadhani Afrika nzima. Wakisha hayo mapungufu wakiyaondoa hayo. Lakini timu nzuri kama ilivyo timu ya Yanga ilivyo nzuri. Tuna matumaini makubwa kwa Simba na Yanga. Yeah.
Kwa mchezo wa leo, Mgunda afanye nini ili kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi?
Lazima awe dynamic. Unajua kocha ambaye sio dynamic anakuwa ni wahovyo sana. Nimemwona Mgunda ni dynamic, unamkuta kila wakati yuko na Matola. Matola ana experience ya hao vijana. Kina Shomari Kapombe ni zao lake. Alikuwa anafundisha team under 20 na under 17. Unaelewa? Kwa hiyo yule jamaa anawajua wachezaji wake vizuri. Kwa hiyo akiwa dynamic lazima awe flexible kukubali ushauri, lakini vile vile na kuazima akili nyingine kutoka kwa nani, kwa Matola, ili waweze kufanya vizuri. Mgunda ni kocha mmoja mzuri, ameprove, ameshinda, amepewa timu masaa tu, ameweza kuibuka na ushindi. Sasa tutegemee akiwa hapa Dar es Salaam, ile morali iko juu, ataongeza ufundi alionao. Mgunda si mtu wa mchezo. Coastal Union imesisumbua timu nyingi sana. Mgunda ni mzuri, ni kocha mzuri. Najua Simba amempa siku 180, lakini nadhani anaweza akawavusha vizuri. Kwa hiyo anachotaka kufanya ni kuwa mwepesi wa kusoma mchezo na kugundua udhaifu mapema na kufanya haraka mabadiliko. Makocha wetu wa kizungu nimewaona walikuwa na tatizo moja. Wameshaona mtu hayuko, unajua kuna kuwa on form na off form. Ukisha mtu yuko off form, huna sababu ya kusubiri, muondoe mapema. Lakini hazina kubwa ya Simba ambaye ni key player ni Clatous Chota Chama. Huyo ndio atakayebeba Simba. Ndio huyo anatakiwa aibebe na abadilishe matokeo. Chama ni mchezaji wanasema eti anapoza mpira, watu wanasema Chama anatumia akili nyingi sana. Ni namna gani twende, ni wakati gani tufunge. Unaelewa? Kwa hiyo ana hazina Mgunda ana hazina ya Chama, lakini ana Okra, lakini ana Mkude at the same time. Kwa hiyo hapa lolote liweze katokea, Simba kaweza kabadilisha matokeo na akaweza akashinda, akaendea hatua ya pili, ambapo hatua ya pili sasa ndio nilisema kwa Yanga na Simba hatua ya pili ni ngumu sana. Lazima wajipange vilivyo barabara. Na nadhani dirisha dogo linawasubiri, lazima wafanye maamuzi magumu.
Kwa upande wa Nyasa Big Bullet,
Nyasa Big Bullets ni timu ambayo ni very ni consistent. Mchezo wao ni consistent. Lakini at the same time ni watu wanaojua kusoma mchezo. Unajua kipindi cha kwanza wanasema walimheshimu sana Simba sana sana, wakapitiliza, heshima ilipitiliza, ndio maana akafunga zile goli mbili. Sasa huyo kocha aliyezungumza Mzimbabwe Pausa, ana maana atakuja na mbinu ya kushambulia kwa haraka. Kwa hiyo Simba lazima wajiandae kwamba watashambuliwa kwa nguvu, lazima kae. Yani they cover ground as speed as critical. Yaani unashambuliwa mpaka unashindwa jinsi ya kupumua. Kwa hiyo Simba wakae kucontain hayo mashambulizi, halafu wawaangalie, wasiende kama wao na papara kama wao. Wao wasubiri, halafu wafanye mashambulizi ambayo ni ya kushtukiza wakati mwingine. Na wakati mwingine Simba unajua philosophy yao ni kuchezea mpira katikati, ni kuchezea mpira kufika kwenye goli, ni kutumia viungo walio wengi sana. Kwa hiyo tutaona mpira mzuri. Bullets ni nzuri, Bullets haina utofauti mkubwa sana na Simba. Kabisa, niliona walivyokuwa wanacheza Malawi. Na ni timu nzuri, nzuri, nzuri. Vijana kama akina Peter Banda ni wakimbizaji wazuri sana. Anaweza akacheza wide, anaweza ka switch akaenda kulia, anaweza ka switch akarudi. Lakini bila kumsahau mtu mmoja anaitwa KD, tunamuita KD, Kibu D wanaita. Kibu Dennis ni mtu ambaye anaweza kubadili matokeo muda wote, kwa sababu na yeye ukimbiaji wake, nguvu nyingi anazozitumia. Ila ana tatizo la kutazama chini sana. Angelibadilika akawa anaangalia ni wapi anaenda, angelikuwa ni mshambuliaji bonge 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 la striker. Lakini vile vile Habibu Kiombo si mbaya. Habibu Kiondo si mbaya, ana ile style yake ambayo anaweza kufunga muda wote, ambayo unajua style ya Kiombo ni style kama ile ya George Mpole alipokuwa anacheza huo msimu uliopita, sio sasa, sasa sijamuona. Alikuwa anakufunga muda wote unabaki unashangaa. Na unaona majuzi Kiombo alifunga goli na yeye ameondoa gundu kama alivyoondoa nani Aziz Ki. Umeelewa? Kwa hiyo hayo mambo yapo. Alafu kwenye ligi hatuwezi kuongelea kwa sababu bado ni mapema mno, mechi ni chache sana. Lakini kwenye mchezo wa kimataifa tuache mchezo. Tuwe Very aggressive tunapokuwa tunacheza uwanjani kutafuta matokeo, iwe isiwe, by hooks and crooks. Lazima timu za Tanzania zifanye vizuri na zisahau business as usual, na lazima tuthamini, viongozi tuthamini kitu kinachoitwa sense of ownership, kukubali cha kwangu, hiki ndio cha kwangu. Usianze kumfikiria mtu kwa sababu yuko vile, usicheze kama mwingine, be yourself. Kwenye uandishi wa habari tunasema be yourself. Umeelewa? Usitangaze kama fulani na nini. Original yako, sauti yako ni original ile, be yourself. Unaelewa? Kwa hiyo na Simba na Yanga lazima they have to be themselves. Hawezi kuwa kama Big Bullets, hawezi kuwa kama Berkane, no. Watakuwa na style yao ambayo itapendwa na kuogopewa. Tuje upande Bullets, ni wachezaji vijana wengi. Wana speed, make ukitaka kucheza lazima kuna kitu unatumia wanaita speed, time and power. Ucheze kwa haraka, kwa wakati na kwa kutumia nguvu ili umfunge. Kwa hiyo sasa isije ikawa hiyo ndio style anakuja nayo nani? Big Bullets, Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo Simba lazima naye ajue speed, time and power ili kupata matokeo. Matokeo hayana compromise. Ni lazima Simba ibaki na pointi 3 zingine hapa ziwe 6 ili waende mbele kukutana na changamoto nyingine ambayo inakwenda kuja. Na huko ndiko alikozoea, na Yanga wakifika huko tunakuwa na timu mbili za Tanzania ambazo zinafanya vizuri. Tutabaki na sisi tunaringa Afrika, kwa sababu nimeshakwambia kwamba soka la Afrika limehamia Tanzania. Soka la Afrika limehamia Tanzania kwa sababu ya kulipa vizuri na kuwa na vipaji vingi vya watu.
Tuangalie kikosi cha Simba kinaweza kikatuvusha mchezo huu wa leo pamoja na michezo mingine ikafikia hatua ile ya misimu mitatu mfululizo inashiriki mashindano ya klabu bingwa na kufika hatua ya robo finali.
Nisikugarantii 100%. Simba bado ina struggle. Asikudanganye mtu. Simba ameondoa washambuliaji wake wote watatu. Kwa hiyo timu pale mbele haina ni wageni. Ina maingizo mengi mapya. Unaelewa? Ni tofauti na Yanga ujue. Yanga ina maingizo machache sana. Kuna Aziz Ki, kuna huyo Kambole ambaye amemuondoa Joyce Lomalisa na ni Bigirimana Ndo wapya. Lakini Simba unaweza kaona maingizo, kuna Augustine Okrah, Okwa, Mohamed wa Tara, Moses Phiri, unajua ni watu wane. Lazima ile combination mpaka ije ikubali. Mpaka ije ikubali. Itachukua muda. Lakini wanaweza wakashinda endapo huku nyuma wakitengeneza triangle defense, kule mbele wakatengeneza triangle forward line. Na ambayo ndio wanachokifanya, kwa sababu Chama mara nyingi anakuwa hapa katikati, au wengine anakuwa huku na huku na huku na huku. Chama anabaki wa mwisho, anatoka na mipira hapa katikati, anakwenda anaangalia wapi wapi. Ile ndio triangle striking. Kwa hiyo striking force yako ukiitumia vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba akiwa serious tutategemea matokeo yatakuwa mazuri, lakini akicheza business as usual tutashangaa sana. Kwa hiyo ninalisema kwa msisitizo, ni kuwa na determination, ni kuwa na objectives, basi hakuna kitu kingine. Makocha kama wananisikia kabisa wanaweza kutumia vitu vya namna hiyo ili tuweze kutengeneza Tanzania iliyo na wachezaji ambao ni muhimu, ili kutengeneza Tanzania ambao mpira ndio soka sasa limekuja la Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, yote imeishia hapa. Umeelewa? Ndio hapa. Yanga amekimbilia Kongo, sawa? Amekwenda tena huko nani, huko Mali, sijui wapi huko amemleta Aziz Ki. Simba the same, huko Ghana, wapi? Wamekuja wote hapa. Mpira unalipa hapa. Mpira unalipa na tuendeleze hii philosophy. Kwa hiyo wajitokeze kwa sababu Simba itakuwa nzuri, Yanga itakuwa nzuri kwenye investment. Football is investment. Football is motivation also. Kwa hiyo motivate wachezaji wako, motivate viongozi wako, msiwe na migogoro. Mpira utauona. Ndio nachosema, mpira lazima muwe, wanaposema Simba nguvu moja, kweli hiyo nguvu iwe moja. Motivation, investment, dynamic. Yani wawe dynamic, dynamism. Sio unasikiza majungu kwenye mitandao ya kijamii unaruka nayo. Alafu washabiki kuwa wavumilivu. Mshabiki ni mchezaji namba 15, namba 12. Naelewa? So their support, hype, vibe, hiyo ndo kazi yetu kubwa. Mpira tukiuzungumza sana, mpira ni fedha. Uingereza kwenye GDP 7%, unachangia 7% kwenye GDP Uingereza. Tunashinda nini Tanzania? Football is money.
Tuache mambo ya football is political. Mpira ni siasa, mpira ni masuala social, masuala kijamii, ushirikiano, mahusiano, naelewa. Ndio maana mpira ndio viongozi. Kwa hiyo sasa tusimame kuwekeza zaidi ili mpira ukue. Ukikua tutapata hela. Tusidanganyane, hakuna mtu anawekeza ambapo hamna hela. Hey, tunataka hela. Hey.
Tuangalie, umezungumzia kikosi cha Simba namna jinsi kilivyo, lakini tuangalie makocha. Tunaye kocha Mgunda pamoja na Matola. Ni makocha wazawa, na katika mahojiano yetu haya, katika uchambuzi wetu, kuna sehemu ulizungumza kwamba mpira huu wa Afrika asilimia kubwa wanaopeleka mbele ni makocha wazawa. Je, Mgunda na Matola wataweza kutufikisha pale ambapo washabiki wa Simba na wanachama wa Simba na Watanzania kwa ujumla wapenda mpira wanatarajia kufika?
Dhahir shahiri. Endapo dhahir shahiri, endapo kuna discipline ya hali ya juu, endapo kuna motivation ya hali ya juu, isije kuwa wachezaji wanataka kuweka kambi kule, wanaenda kwenda Misri, hamna hela. Kwenye benchi la ufundi mara useme mchezaji usiponipa $100 sikupangi. No, hiyo hayo mambo hayakubaliki. Sijui kama yapo. Nasikia, lakini sijui kama yapo. Na kama yapo yafe. Hivyo ndivyo vinavyoharibu mpira. Motivation, there's no motivation. Ukaona wachezaji mara wanafanya, kocha ujue ameshawakera. Kocha kama haelewani na wachezaji hawezi kucheza mpira, hawezi. Hata ungelikuwa ni kocha mzuri, brother, hauwezi kwenda. Lakini na imani Mgunda, kwa sababu atakuwa hana makundi ndo ameingia pale. Matola yajiangalie na nao, naye kama ana watu anapenda huyu nampenda huyu namkataa, aache hayo mambo. Tutafika mbali. Matola ata add value kwa kocha aliyepo. Na kweli unaweza kushangaa hawa kaivusha Simba kuliko hata wazungu tunaotegemea. Why don't we? Kwani tusiamini vya kwetu? Eh? Kwani tusiamini? Sense, ninasema sense of ownership ni kitu muhimu sana. Sense of ownership ni kitu muhimu sana. Sio kama mzungu ndo analeta mpira ndo nini ndo, hapana. Sisi tunaona kwenye runinga watu si wanajifunza mambo mbalimbali. Tunajifunza. Kwa hiyo discipline ni kitu muhimu sana. Upendo ni kitu muhimu sana. Heshima kwa viongozi na kwa wachezaji ni kitu muhimu sana. Sio lazima mdogo amheshimu mkubwa tu na mkubwa amheshimu mdogo. Lakini tuache uswaiba, kocha kuwa na maswaiba wa wachezaji nafika kama ni rafiki zake, hata kwenye mtoko na kuwa nao discipline inapungua. Lazima uwe mkali, maintain discipline, lakini wapende, lakini usiwe na mazoea nao.
Kwa hiyo tuseme ni wakati sasa umefikia kuamini makocha wazawa.
Wazawa. Yes. Very, very, very. Haya, Kataria Minziro ameipeleka ni msimu wa ngapi huu? Geita Gold. Ni mzawa, hakuna mzungu pale. Na wanafanya vizuri na timu tishio. You understand? Yeah. Eh? Wazawa tuwaamini. Tuna makocha wengi wetu wazuri. Tabia zao tuzishape, hakuna binadamu anayekamilika. Kama mtu ana udhaifu huu, si tumrekebishe. Kama ameshindikana basi tumtupe. Lakini wazawa most very important. Sasa wewe tunawategemea hao. Hata wachezaji wetu lazima tuwape namba. Tusitegemee wachezaji wa nje tu ndio watupeleke huko. Wazawa wapo, wanaujua mpira. Sasa utaanza kucreate, unawaweka wageni. Wazawa wanakutazama kwenye benchi. Siku kiwapanga brother utaisikilizia. Wanaweza kagoma, alikuwa na mgomo baridi. Unaelewa? Go slow, haiko mahala popote go slow zipo. Yani management ni kitu muhimu sana. Management. In management a leader should be dynamic. Kiongozi yoyote kwenye uongozi lazima uwe ni mtu ambaye tuseme dynamic, ambaye wewe ni mwepesi kubadilika, kukubali ushauri wa mambo unayoambiwa. Huo ndio uongozi. Management ni kusoma watu. Unaweza kuona difficult players au difficult clients, lazima ujue jinsi ya kudeal nao. Kama ni mtu hakuna mtundu kama nyoni. Nyoni kuona vituko vituko vyake. Nyoni ni mtu ambaye hata kama inasikia kama hata wachezaji wamefungwa wameumia kule, vituko vyake vile ndio watu wanabaki wanacheka.
Kwa hiyo ni wakati wa kuamini makocha wazawa, wachezaji wazawa pamoja na malipo.
Na malipo Malipo ni muhimu.
Yeah. Kikosi cha Simba leo natarajia kiwe na nani na nani in short, na kikosi cha Nyasa Big Bullet unatakiwa kikoje kiufupi?
Kocha ndio mwenye mamlaka ya kupanga vikosi kufuatana na mahitaji yake. Unajua tunasema hivi, pattern ya timu inatokana na uwanja na timu inakutana nayo. Kwa hiyo kikosi kinakuwa determined na pattern ya uwanja wanaochezea wa Mkapa, lakini na kikosi anachokutana nacho ndio kitamsaidia kupanga list, kupanga lineup.
Yeah.
Sawa. Naam, mtazamaji wa M24 Online Media, tumezungumza mambo mengi sana kuelekea mchezo kati ya Simba pamoja na Nyasa Big Bullet ambao utafanyika hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na uchambuzi huu umefanywa na mchambuzi ambaye ni mahiri kabisa, ni ambaye anaujua mpira na ameusomea mpira, Moses Methew. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia M24 Online Media kwa habari pamoja na matukio na uchambuzi wa michezo mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania.